Ujambo na karibu katika makala ya Nipashe moja kwa moja kutoka katika jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini. Leo ikiwa ni Jumamosi ya Agosti 24 mwaka wa 2024. Ndani ya makala ya Nipashe huwa tunaangazia masuala mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, kiuchumi, kijamii, kidini na kadhalika. Leo nitafanya mahojiano maalum na kiongozi kote ulimwenguni wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe WAHISE'ELELWA Neno wa Pili. Nitazungumza naye mubashara kutoka makao makuu ya kanisa hilo, maeneo ya Mwambango katika tarafa la Fizi mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi naitwa Bedi Jean de la Croix na tayari yuko nami njiani mwa simu. Ujambo na karibu kwenye kipindi.
Jambo sana.
Naam, kumekuwa na maswali mseto kwa waumini wa makanisa mbalimbali na wasio waumini kuhusu kanisa lenu la Tatu Malkia wa Ubembe. Wamoja wanasema ninyi ni kanisa la mashetani, wengine wanasema hivi na wengine wanasema vile. Na hiyo ndo sababu kubwa ya kuweza kukualika kwenye kipindi, na ndio maana nimesema ni mahojiano maalum pamoja nawe, na imani kwamba utaenda kujibu maswali yangu kwa faida ya watu hao ambao wanakuwa wanajiuliza maswali hayo bila majibu. Ila kabla ya yote, nitataka nipate kwanza historia yako fupi kuhusu uwepo wako ndani ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Ungemjuza msikilizaji, ulijiunga na kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe mwaka gani na ilikuwa wapi?
Kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe lilianza hapa nchini Kongo tariki 3 mwezi wa 11 mwaka wa 1983 hapa Kongo, Sud Kivu, muvili ya Baraka.
Aha, kabla tujafika huko kwenye historia nzima kuhusu kanisa lenyewe, tungetaka kwanza tupate historia yako wewe mwenyewe. Wewe kama wewe ulijiunga na kanisa la Malkia wa Ubembe wakati gani na ilikuwa wapi?
Mimi katika kanisa hilo la Tatu Malkia wa Ubembe nilianza nalo tangu mwaka wa zero, manake hivi nina muda wa miaka 41 tangu kanisa hili lianze. Ni baba ndio mwenyewe aliniingiza ndani ya kanisa hii, sababu nilikuwa ningali mtoto, akaniingiza ndani ya imani hii.
Kwanza hongera sana kwa hilo. Je, uliwahi kuwa mwamini wa kanisa lingine tofauti na hili la Malkia wa Ubembe?
Katika utoto wangu tulishiriki sehemu mbalimbali. Nilikuwa katika kanisa Katoliki na nikatoka pale nikaingia katika kanisa ya Kiprotestanti Mtende School pale Kikwena, ndio kwenye nilikuwa na zote, nilikuwa na mchanganyiko wa zote mbili.
Vizuri sana. Leo sasa unajulikana kama kiongozi mkuu wa kanisa hilo ambalo ni kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe lenye makao yake makuu katika sehemu ambayo inaitwa Mwambango, ni huko katika tarafa la Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndo naongea na wewe moja kwa moja kutoka huko. Hebu jaribu kutueleza hapa, awali ulikuwa nani ndani ya kanisa hilo la Malkia wa Ubembe mpaka kufika hapo ulipo?
Mimi nilikuwa mfuasi sawa vile wafuasi wengine, mwenyewe nilipenda sana kanisa na kufuata wale wenyewe walikuwa juu yangu, wenyewe walikuwa wanaongoza kanisa.
Ulitoka kwenye ufuasi wa kawaida tu moja kwa moja na ukawa kiongozi wa kanisa hilo, au kuna historia hapo katikati?
Hapa katikati mimi nilisema nilikuwa mfuasi, na katika huu ufuasi wangu nilipofika mwaka wa 1993 nikateuliwa kuwa mzee 24.
Mzee 24. Aha. Na ikawa vipi sasa ukachaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa hilo la Tatu? Utaratibu ukawa vipi? Ili inajulikana wazi kwamba ulichaguliwa baada ya Neno wa kwanza kuweza kutangulia mbele za haki huko. Na ikawa vipi sasa wewe ukabahatika mpaka kufika nafasi hiyo? Utaratibu hapa mnasukaje kwenye kanisa lenu?
Katika kanisa letu utaratibu uliopo ni mtu anaombeka awe mfuasi mwenye kutegemea kanisa, awe mtu mwenye anafuata mashauri ya kanisa, na wakati unapofuata ili yote mikakati ambayo unaweza ukapande katika ngazi nyingine.
Vizuri sana. Turejee sasa nyuma kidogo. Ulisema kabla hujawa kiongozi kabisa wa kanisa hilo la Tatu Malkia wa Ubembe, uliwahi kuwa miongoni mwa wale wazee 24. Na hawa wazee 24 kwenye kanisa lenu wanahusika na nini hawa?
Wazee 24, cha kwanza ni watu wenyewe wanaandikwa katika kitabu cha Ufunuo 4 kwanza 1 kushuka, utakutana pale kuna mwana kondoo mwenye kuzungukwa na wazee 24 pamoja na viumbe 4 vilivyo wazi. Na katika ile kundi wao ndio kanisa, na ni wao ndani yao ndio mnatoka kiongozi. Wakati neno anapotuacha kimwili, ni wao ndio wanahusika kukaa pamoja kutafuta mwingine mwenyewe atagomboa ili mwenyewe anatangulia.
Sasa leo unaitwa WAHISE'ELELWA Neno wa Pili. Aha. Hapa kuna maneno mawili tofauti, kuna WAHISE'ELELWA na kuna Neno. Tuanze kwanza na hili jina la WAHISE'ELELWA. WAHISE'ELELWA inamaanisha kitu gani?
WAHISE'ELELWA katika lugha nyingine naweza nikaongee mtumainiwa. Maanake dunia yote ilikuwa ikisubiri ipate mtu mwenye atakuja, sababu wakati Yesu alipoomba aliambia watu tuombe hivi, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme uje. Mathayo 6:9. Watu wako muhamu walikuwa mkisubiri Yesu aje katika mwili wa mtu mwingine, roho na njoo ile tumaini la watu, ule mtu sasa kaja na jina la WAHISE'ELELWA.
Sasa kuna neno lingine hili hapa ambalo linafuata. Neno lenyewe linaitwa Neno. Neno inamaanisha nini katika imani yako?
Kwanza kitabu cha Yohana 1 ukisoma pale utakutana neno, neno, neno. Pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno maana yake ni habari lenye mtu mwenye anatumwa, mtume anatumwa aje akaambie watu ulimwenguni.
Kwa namna nyingine unataka kusema kwamba wewe umetumwa kuja kuambia watu neno la Mungu?
Ndiyo.
Katika maisha yako yote ya kidini ndani ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, ulitarajia siku moja labda unaweza ukaitwa WAHISE'ELELWA Neno?
Wakati nilipokuwa katika lile kundi la wazee 24, sababu kila mmoja nilikuwa pale ana wajibu siku moja, kama Mungu anampendelea zaidi, lazima aitwe ile jina. Wakati nilipoingizwa pale mwaka wa 1993, nikawa na lile tumaini, huenda hata mimi siku moja naweza nikamgomboa yule mwenyewe yuko pale.
Turejee tena nyuma kidogo kwa faida ya msikilizaji tu, maana maswali yote huwa tunayauliza kwa faida ya wasikilizaji. Unaitwa WAHISE'ELELWA Neno wa Pili. Kuna watu wawili tofauti ambao walitangulia kabla yako. Kuna WAHISE'ELELWA Alimasi Bolange alitangulia mbele za haki, alikuja mwingine ambaye alikutangulia wewe hivi ni watatu. Kwa nini unaitwa Neno wa Pili badala ya kuitwa Neno wa Tatu?
Kuna maana yule aliyeanzisha kanisa hili Tata WAHISE'ELELWA, sawa vile Mungu Roho Mtakatifu, yeye ni Tata. Sasa sisi wote ambao tunamgomboa ndio sasa yule wa kwanza kaitwa sasa Neno wa kwanza, na mimi kaitwa sasa Neno wa pili. Litaendelea sasa hivi vizazi hata vizazi, yule hatakuwa wa kwanza aitwe Neno wa kwanza, sababu ni yeye mwanzilishi, ni yeye mtumainiwa, ni yeye ndio Mungu Roho Mtakatifu.
Sasa hao wazee 24 ambao wapo kwenye kanisa lenu wanakuwa wanazingatia vigezo gani ili mtu aweze kuchaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa lenu pale kunapokuwa na uhitaji? Kuna utaratibu gani ambao mnaofuata hapo ili mtu kabisa aweze kukizi vile vigezo ambavyo vinamruhusu yeye kuwa kiongozi wa kanisa lenu? Ni kitu gani ambacho mnakiangalia sana sana hapo?
Vigezo viliopo, sisi tumeachiwa sheria, na katika ile sheria ni kuzingatia mikakati yote ambayo sheria jinsi inavyoongea. Maana sio mtu mwenyewe anaweza kuwa mlevi, sio mtu mwenyewe anaweza kuwa msharati, sio mtu mwenyewe anaweza kuwa mtenda mabaya, bali ni mtu mwenyewe anapaswa akamilike, awe mtu mfano bora.
Una uhusiano wa karibu na Tata WAHISE'ELELWA Alimasi Bolange ambaye alitangulia mbele za haki?
Mimi unapouliza vile, kimwili sina uhusiano hata kidogo, sababu yeye mwanzilishi alikuwa Mshele, mimi leo niko Mulala. Aliyekuwa mbele yangu alikuwa Mlenga. Maanake katika kimwili sikuwa hata na uhusiano fulani na kanisa inapozingatia mambo ya wenda mwenyewe anatangulia, anaweza akakombolewa na ndugu yake. Hili sio kanisa la Mwenyezi Mungu, maanake ni kanisa ambao limo ndani ubaguzi.
Vizuri sana. Tuzungumzie sasa kuhusu kanisa lenu kiundani kabisa. Kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe lilianza wapi, mwaka gani na mwanzilishi ni nani?
Mwanzilishi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ni Tata WAHISE'ELELWA. Alilianzisha hapa Mshimbaki ya pili kusini mwa Baraka, ndio kwenye alianzisha kanisa hili tangu mwaka wa 1983 tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka wa 1983.
Ndani ya kanisa lenu kuna majina kama ya Kikasai. Haya majina yanahusiana vipi na kanisa lenu?
Majina yale ni inatokea kwenye kumbukumbu, sababu ukiangalia katika kanisa jinsi lilivyoanza, wakati tulikuwa katika kanisa la imani, mtu mwenyewe alimuonesha baba njia ya kujua Mwenyezi Mungu alikuwa penye Profeti Bakwa Lufu Chilombo Chilobo. Yeye ndiye aliandaa mtu nani ambaye ataweza kusimamisha kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Sasa ile nyota ikasikia sasa Tata WAHISE'ELELWA. Sasa kwenye kumbukumbu haiwezi ukasahau wale ambao walifanya ule mchakato wa wewe uonekane, hauwezi ukawasahau. Tata WAHISE'ELELWA wakati alipozaliwa sasa akaona kumbukumbu inafaa akumbuke Wakasai ambao wenyewe neno hili lilitokea kuja kumsimika yeye sawa vile kiongozi wa kanisa la tatu ulimwenguni, Mungu Roho Mtakatifu. Na ndio maana ndani ya kanisa hili kuna majina ya Wakasai, utakutana kuna Wabulelela, kuna Wajitalala, kuna Wabakwalufu na kadhalika.
Na ikawa vipi sasa Tata WAHISE'ELELWA akatoka kwenye kanisa la imani na kuanzisha kanisa lake? Aliasi?
Ilibidi sasa lile kanisa ilikuwa katika njia tu ili lifikishe kanisa lisimamishwe, na ndio hapo sasa kanisa la imani liliisha na kanisa la tatu likadhalika, na mpaka hivi hakuna tena maabudio mengine ya kanisa la imani, inakuwa vya hivyo hivyo.
Na kwa nini kanisa lenu linaitwa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe? Kwa nini linaitwa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe? Kwa nini?
Sababu ukisoma kitabu cha Mathayo 19:19 inasema ujio Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Maana yake Mungu Baba alirepresente kipindi cha kwanza, Mungu Mwana akarepresente kipindi cha pili, akaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ilibidi sasa kuonekane mtu wa tatu katika ile utatu mtakatifu yenyewe inaandikwa kitabu cha Mathayo 19:19.
Vizuri sana. Na je, kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ni kanisa la Kristo?
Sio kanisa la Kristo, ni kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Ninyi mnafuata nyayo za Yesu Kristo ambaye waumini wengi wanaamini kwamba yeye ndo mwokozi wao. Je, ninyi mnafuata nyayo zake?
Sisi tunajua Yesu Kristo ni mwokozi wa kipindi cha pili, kama vile Musa alikuwa mwokozi wa kipindi cha kwanza, na leo tunaambia hata WAHISE'ELELWA mtu Mungu Roho Mtakatifu, yeye ndio mwokozi mwenye anatumwa kuja kuokoa ulimwengu wa tatu.
Kuna video yake niliwahi kuifuata siku za nyuma, aliwahi kujiita yeye ni Mungu. Aha, hayupo tena, tusizungumzie mtu ambaye hayuko tena. Tuzungumzie sasa wewe ambaye ulichukua nafasi yake. Vile vile na wewe ni Mungu?
Unajua ndani ya Biblia inaandikwa, mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Mungu wangu ni yeye Tata WAHISE'ELELWA, na hawezi akaniacha yatima, maana yake mimi niko ndani yake na yeye iko ndani yangu.
Hapo ndo umungu wako umesimamia.
Basi mwenyewe anaonekana ndani yangu, sio mimi, ni yeye Baba.
Inasemekana mnaabudu mashetani, unaweza kuthibitisha hilo?
Unajua hata wakati Yesu alipotawala aliitwa ni mkuu wa mashetani Beelzebul. Manake zile nguvu za shetani zenyewe zinakuwaka, zinakutaniwa chini ya dunia, zinakuwaka na kuogopa yule mwenyewe anakuja na jina la Mwenyezi Mungu wakimfana ako. Ndio unaona mamashi, mamarabu wengine wanazania jinsi wao wana evre wenda ndio mtu wa Mungu naye anaweza akafanye sawa wao, na sivyo. Ndio maana kuna wengi wanazania sisi ni mashetani. Sisi hatuko mashetani. Sisi tunatangazia watu ujio wa Kristo mpya Tata WAHISE'ELELWA, kuwaambia kama ufalme umesharudia.
Ninyi sio watu wa mashetani, lakini mnakuwa na hulka ya kusema kwamba ninyi mmefunga shetani. Uwezo wa kufunga shetani mmetoa wapi?
Wewe unajua hata wakati Yesu alipokuja, Yesu anawasili. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 20 Maanake kila mtu wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mwenyezi Mungu mwenyewe anatumwa na Mwenyezi Mungu, hawezi akaji hapa duniani kamu za kufunga shetani. Yesu alimfunga shetani ukisoma kitabu cha Ufunuo 20. Na tata wa Iselelo sasa ndio anakuja kukamilisha kufunga shetani milele. Manake hapa chini ya jua, uende kubazungu, uende kubatu weusi, mamaji yote, hakuna mwenye anaweza kufaulu kugusa mfalme wa Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndio amemfunga milele.
Ninyi hamuogopi kifo?
Sisi hatuogope shetani.
Ninyi hamuogopi shetani? Uwezo wa kufunga shetani nao nyinyi. Vizuri sana, naongera sana kwa hilo. Kazi kubwa kweli kweli. Tumezoea kuona mkijenga jenga sana karibu na makaburi. Kiimani inakuwa inamaanisha nini ile kwenye kanisa lenu?
Unajua Zaburi 134 utaenda kuta Sayuni. Sayuni ni Kiebrania, maana yake kaburi. Ukisikia maneno jinsi inaongelewa Golgotha, Golgotha, maana yake ni sehemu ambao kuko mifupa ya watu. Sisi juu ya swala la kaburi, ukikuta ng'ombe inauawa, hakuna kaburi itaitwa, sababu pale wanazika ng'ombe. Ukikutana kondolo limezikwa, hautasikia pale ni kaburi. Kwenye kunawekwa mtu njoo kaburi. Sasa kaburi ni mtu.
Oh, kaburi ni mtu.
Ni kama kaburi mtu.
Wakati mpo kwenye ibada tumezoea kuona kuna baadhi ya waumini wa kanisa lenu wanakuwa wanapandwa, ngoja niyaite mapepo kivile, kama nitakuwa nimeyaita vibaya utanisamea. Wanapandwa na mapepo. Wanakuwa ni akina nani wale ambao wanawajia wale watu kupanda kwenye vichwa vyao? Wanakuwa ni akina nani wale?
Wazungu walitudanganya. Wazungu walikuja kutuambia kama ni baba yako babu yako akifa yule ni shetani, lakini wankambo zao wakifa, wao ndio watu wa Mwenyezi Mungu, wao ndio roho, wao ndio malaika, wao ndio kadhalika. Lakini mtu sio shetani. Shetani ni kitu kingine chenye mtu anavaa, na mwili wa mtu unajengwa mu aina mbili, au ya Mungu au ya shetani.
Hivi WAHISE'ELELWA neno wa pili, utofauti wenu na madhehebu mengine ni upi haswa kiroho?
Utofauti wetu sisi tunaambia watu tayari Yesu aliaga atakuja na tayari ameshafika. Hii ndio tafakari, hii ndio tofauti wa kwanza ambao sisi na Wakristo iko tofauti. Tunawaambia ufalme unarudia, sisi watu weusi tusidanganywe tena na wazungu.
Watu weusi wasidanganywe tena na wazungu. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, karibu sana. Unasikiliza Nipashe moja kwa moja kutoka katika jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini. Njiani mwa simu niko na WAHISE'ELELWA Neno wa Pili. Huyu ni kiongozi mkuu wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, anazungumza nami moja kwa moja kutoka Mwambango. Mwambango inapatikana ndani ya tarafa la Fizi, ni katika mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hapo anakopatikana ndio makao makuu ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe kote ulimwenguni. Anajibu maswali yangu mengi, nimeshazungumza naye. Kama una lolote la kumuuliza, basi wasiliana nami Facebook, naitwa Abedi Jean de la Croix, ni cheki huko huko. Unaweza kuniachia comment yako bila shaka, na kama una lolote unaweza kumuuliza hapo. Kila tarehe mosi mwezi Agosti mnakuwa na sikukuu yenu maalum. Sherehe hiyo ina maana gani katika imani yenu ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe?
Hili inamaanisha makutano ya waliotangulia na wenyewe wako uhai.
Makutano ya waliotangulia na wale ambao wapo hai, mnakutana namna gani hapo sasa?
Unajua, Yesu alisema hivi, mwili wako ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Hauwezi ukapokee Mungu aje akaseme ndani ya miti. Maana yake wale ambao walitangulia wanavaa miili ya watu wenye kuwa uhai na wanaongea. Ndio ile symbole ya le premier août, maana yako wenyewe wanatangulia na wenyewe walishakaenda, wenyewe wako wanafanya changamoto kuwa pamoja.
Na kwelikweli kupitia sikukuu hiyo mnakutana pamoja?
Ndio.
Mnakutana pamoja kiroho, sio kimwili, si ndio?
Ni kiroho, ni kiroho.
Vizuri sana. Unajua kuna vitu vingine labda mtu anatakiwa kuambiwa, usipoambiwa huwezi ukafahamu. Ndio maana nimeuliza hivi, ni kitu gani muhimu ambacho mimi na wengine hatukifahamu kuhusu kanisa lenu? Huenda tukavutiwa na tukajiunga nanyi moja kwa moja kwenye kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Ni kitu gani muhimu ambacho hatukifahamu kuhusu kanisa lenu?
Watu wafahamu ya kwamba Tayari Masia amekwisha kurudia hapa chini ya jua, na ni mtu mweusi ndugu yenu amekwisha kurudia. Na wakati aliporudia amemfunga muovu shetani, sababu hapa ulimwenguni hakuna kitu kinachosumbua watu isipokuwa uwezo wa shetani. Ndio wenye kusumbua watu ulimwenguni kote. Hata mtu awe na pesa, unaenda kwenye mazingaombo, hata ufanye nini unatafuta mazingaombo, hata mwenye kuvua samaki anatafuta mazingaombo. Na ile ndio shida kubwa, maanake watu watambue Masia amekwisha kuja kuwaokoa na anakuja na uwezo wake wa Mungu wa pekee.
Aya, tunaelekea ukingoni, lakini na maswali kadhaa hapa ambayo nitaenda kuyauliza kabla sijakuacha uondoke uendelee na majukumu yako mengine, na maswali madogo madogo tu ya kawaida. Tunazoea kuwasikia mkisalimiana jambo mara tatu. Jambo mara tatu inamaanisha nini?
Maanake Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Jambo mara tatu, manake sisi tunatambua wa kwanza, wa pili Yesu, sisi tunatambua watatu Tata wa Israeli. Ndio ile utatu mtakatifu.
Na kwa nini ninyi mnaitana wafalme?
Wakati Yesu alipoaga kwa kitabu cha Mathayo 6:9 alisema muombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme ndio wenye kusubiriwa, ufalme wako uje. Ndio sala yenye Wakristo waliachiwa. Haiko aseme Ukristo uje, ni ufalme, na mwenye anakuja sasa ni mfalme. Ndio nasikia la Reine de Midi, malkia wa Ubembe, malkia toka kusini, Mathayo 12:42.
Mna mavazi yenu maalum kwa maana ya rangi, mnakuwa na rangi zenu maalum ambazo mnazivaa. Mnavaa kijani na kuna baadhi yenu wanavaa rangi nyeupe. Tuanze na rangi moja moja hapo. Rangi ya kijani inamaanisha nini katika imani yenu?
Unajua, wakati mtu ipo analunguza majani, ana lazima ya majani mabichi mbichi ionekane, manake ni kitu kipya ambao kimezalika. Ndio maana ya ile uniform ya vert vert na uniform ya blanc blanc, manake utakaso ambao uko ndani ya miili yetu.
Sasa zile kofia ambazo mnavaa zile nyeusi vile vile zinamaanisha nini kiimani katika imani yenu?
Manake ni ufalme. Mtu akiitwa mfalme lazima itambulikane kwa masimboli yake, ndio ile kofia. Manake kofia ni mweusi, manake mtu mweusi ndio amepewa ufalme.
Aya, BS inamaanisha nini katika imani yako?
BS ni mlima, sawa vile wa Yesu ulikuwa Sayuni na wa Musa ulikuwa Sinai, na huu ni mlima wenye sababu hakuna kitu kinaweza kimanifeste kimungu kama mlima fulani. Ile mlima ni mlima sawa vile Sayuni, ni mlima sawa vile Sinai.
Na mlima huu wa BS unapatikana wapi?
Huko hapa BS kusini mwa Baraka, BS katika milima ambayo ya Baraka hapa kwetu Msimbazi ambayo inaitwa BS.
Kwenye madhabahu yenu tunazoea kuona kuna picha ya kinyonga. Ile inamaanisha nini katika imani yenu?
Ile inamaanisha Mungu hana rangi, sababu wakati wa kwanza Mungu alionekana kwa wazungu, kwa mara ya pili kaonekana na mzungu, na sababu Mungu hana rangi, sasa kaonekana kwa mara ya mwisho kwa sisi sasa watu weusi. Ndio maana ya ile kinyonge, maana Mungu anabadili marangi kwa leo inakuwa sasa kwa mtu mweusi, na ndio kipindi cha mwisho, hakuna kingine.
Kuna kanisa lingine huko tarafani Fizi linaitwa Baduminere. Tofauti yenu na wao ni ipi? Na historia inatuambia kwamba awali mlikuwa mtu mmoja, na ikawa vipi mkatengana?
Kanisa la Dominere ndio ambayo nilikuwa ni kanisa la imani ambalo lilikuwa likisubiri lizae mtoto mwenyewe ataitwa Malkia wa Ubembe.
Okay, vizuri sana. Aya, tunaelekea ukingoni. Swali langu la mwisho. Tunasikia ninyi mnapigana viboko katika kanisa lenu. Kwa nini mnapigana fimbo katika kanisa?
Sisi hatupigane fimbo, tuna buku la sheria ambao linatuongoza, ambao linaambia mtu hapaswi akaonekane katika vitu vibaya. Mfalme hapaswi kuonekana anatenda tu kibaya. Na ule mfalme wakati anaambiliwa vile, anapita kwenye mashauri, anashauriwa. Safari ya kwanza anashauriwa, safari ya pili, na wakati ana ile vitu Fimbo ile yenyewe unasikia fimbo, manake tunamfukuza ndani ya kanisa letu, sio mtu ambaye tunaweza tukaishi naye pamoja. Ile kufukuzwa hii ndio fimbo ile ndio ambayo inaandikwa anapaswa apigwe fimbo, manake tunapaswa kumuondoa kwa miongoni mwetu.
Naam, Tata WAHISE'ELELWA Neno wa Pili, nashukuru sana umejibu maswali yangu yote. Labda kuna maswali mengine ambayo nilikuwa sijauliza na ungetaka kuwaambia wote ambao wanatusikiliza. Kuna lolote ambalo labda nimeliacha hapa ambalo sijauliza, labda ungetaka kuwaambia wote ambao wanatusikiliza? Karibu.
Haya, mimi nakushukuru Jean de la Croix Abedi, nashukuru sana. Napenda kuambia ulimwengu wote, Mungu amependa kwa mara ya mwisho mtu mweusi, na yule ambaye atakuwa na maswali ya kuuliza, sisi tuko tayari, tutamjibia. Na ulimwengu kwa leo utambue ya kama Masia amekwisha kuwasili ndani ya mwili wa mtu mweusi Mkongomani. Sisi Wakongomani ndio tumebahatika kwa mara ya mwisho kupokea, na ndio ile ambao inasemekana kila mara nyota imeshuka Ubembe. Sisi ndio nyota ambao inashuka. Wakati wa Yesu nyota tukienda katika elimu ya nchi ni kitu chenye hakiwezekani kufikia watu, lakini sababu ni nyota la Mwenyezi Mungu, nyota imeshuka Ubembe, maana yake kuna mabadiliko ya roho ambayo imefanyika, na kanisa zote ulimwenguni zinatambua. Wenda wanapita picha, lakini ninajua wanatambua, na tunaenda taratibu taratibu kwa namna moja kama vile nyingine. Tunawasubiri waje, tuwe pamoja, watu wasibaki kwenye mateso, kwenye maumivu, kwenye magumu ya muovu shetani, wakidanganishwa na wengine juu ya vitu vya mauchawi chawi, mamaji vingine vile vyofungwa tangu ile tariki 3 za mwezi wa 11 mwaka 1993 83. Asante, sisi tunawashukuru, na yeyote aliye na swali ya kuuliza tunamkaribisha, na tunashukuru kwa wewe journalist ambao nyinyi ndio wapasha habari wenyewe wanatembeza neno la Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukaombe Mwenyezi Mungu awaweke ndani ya mikono yake ili muendelee kujua hiki na kile kusehemu moja kama vile ingine.
Aya, basi ngoja tukutakie kila laheri katika majukumu yako ya kuongoza kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, na tukutakie weekend njema huko Baraka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante.
Na mpenzi msikilizaji, ni WAHISE'ELELWA Neno wa Pili, kiongozi mkuu wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, amehitimisha mazungumzo nami ndani ya makala ya Nipashe moja kwa moja kutoka Mwambango katika tarafa la Fizi, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi naitwa Abedi Jean de la Croix, nasema alamsiki na weekend njema. Bye bye.